Ibara ya 102 na 103 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilielekeza serikali yetu kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu katika kuendesha sekta za kukuza uchumi kwa lengo la kufikia uchumi wa hadhi ya kipato cha kati ambao pia ni iko kwenye ushindani jumuishi na ambao pia unaongozwa na viwanda. Kwa hiyo ilani yetu imeweka msisitizo, lakini vile vile ilani hiyo imeelekeza kuendeleza serikali mtandao inayozingatia usalama wa mifumo za taarifa ya serikali na kuwarahisishia watumishi wetu wa umma katika utendaji wao wa kazi na hasa wanapokwenda kuwatumikia wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Na tumeona jitihada hizi sasa zinaongezeka na tunapanua wigo. Sasa hivi tunapunguza pia hata mifumo ya malipo mbalimbali. Watanzania sasa hivi wanalipa kidigitali, kutoa misaada ya fedha kwa jamii zetu. Tunaona watu wanaanza kutumia mitandao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tumekuwepo hapa toka asubuhi, nataka kuripoti kwako kwamba mafunzo yamekwenda vizuri na kwa kweli tunawashukuru wataalamu wetu wametupitisha vizuri kuanzia namna ya kuingia mpaka hata kuandika minute kwenye nyaraka mbalimbali. Tunaamini tumeelewa kwa kiwango kikubwa sana.